Habari Pioneers wa Pi Network. Leo tutajadili kuhusu Bwana Kosasih. Hivi karibuni baadhi ya pioneers wameweza kuona msimbo wa Bwana Kosasih kwenye GitHub. Kitu cha kuvutia ni kwamba thamani ya Pi imebadilishwa kutoka dola 314.159 hadi dola 314,159 za Kimarekani. Hili limepelekea pioneers wengi kushiriki maoni kuhusu msimbo huu kwenye makundi ya mitandao ya kijamii, huku wengi wakiuliza kuhusu utambulisho wake. Sababu ya udadisi huu ni kwamba baadhi ya pioneers wanakosa imani kwao wenyewe, kwenye GCV na hata kwenye mradi wa Pi Network. Miradi mbalimbali ya Bwana Kosasih inayoweka thamani ya Pi kama sarafu thabiti ya dola 314,159 imeleta furaha kwa baadhi ya pioneers, huku wengine wakibadili mtazamo wao na kuunga mkono GCV. Hata hivyo, bado wapo wale ambao hawana uhakika kuhusu GCV. Hisia hizi mchanganyiko zinawafanya wengi kutaka kufahamu Bwana Kosasih ni nani, hasa ili kujua kama ana uhusiano wowote na Pi Core Team. Wanatarajia kuelewa historia yake ili kupunguza wasiwasi kuhusu thamani ya Pi. Baadhi yao wamekuwa wakiniuliza moja kwa moja ikiwa yeye ni sehemu ya Pi Core Team. Jibu langu ni rahisi. Haijalishi Bwana Kosasih ameonyesha thamani ya Pi kuwa dola 314,159 kwenye msimbo wake wa GitHub. GCV tayari ilishinda tangu tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2024. Nimeeleza hili mara nyingi. Kanuni ya msingi ya Pi Network ni kwamba pioneers lazima wawe na GCV kwa ajili ya Open Mainnet ili kuhakikisha mfumo wa ekolojia unafanya kazi kwa muda mrefu ukitumia Pi kama njia ya malipo. GCV hii lazima itokane na juhudi za pamoja za pioneers, ikisaidiwa na uelewa wetu pamoja na rekodi za blockchain. Ikiwa GCV ya dola 314,159 haitatimiza malengo ya muda mrefu ya Pi Network, Pi Core Team haitatoa muda maalum wa kufungua Open Mainnet. Tunaweza tu kuendelea mbele ikiwa tuko kwenye mwelekeo sahihi. Kwa hivyo, GCV inaongoza kwenye rekodi ya blockchain. Tarehe ya Open Mainnet tayari imetangazwa kuwa robo ya kwanza, ikithibitisha kwamba GCV ya dola 314,159 itakuwa thamani ya Pi baada ya Open Mainnet. Kile tunachopaswa kuzingatia sasa ni kutumia GCV kusajili wafanyabiashara kwenye Map of Pi, ili Pi Core Team iweze kutambua maeneo ya kupanua uhamisho wa Pi kwa maendeleo bora ya mfumo wa ekolojia na kujenga miundombinu kwa ajili ya baada ya Open Mainnet. Kanuni iko wazi. GCV lazima itokane na pioneers na itumike katika mfumo wa ekolojia, jambo ambalo tayari tumelifanikisha na tunaendelea kulifanya liwe imara zaidi. Mbali na msimbo wa Bwana Kosasih unaoweka Pi kama sarafu thabiti ya dola 314,159 kwenye miradi yake yote, wapo waendelezaji na wachangiaji zaidi watakaochukua GCV ya dola 314,159 kwenye miradi yao siku zijazo. Bila shaka, Pi Core Team itaheshimu mafanikio ya pamoja ya pioneers na waendelezaji, ambayo ni GCV. Kwa hivyo, hatuhitaji uthibitisho wa GCV kutoka kwa Bwana Kosasih au Pi Core Team. Hata hivyo, ninathamini sana mchango wake wa kitaalamu na msaada wake kwa Pi kama sarafu thabiti yenye thamani ya dola 314,159. Kuhusu kama yeye ni sehemu ya Pi Core Team sijui. Lakini kutoka kwenye mitandao ya kijamii nimeona kukana kuwa yeye si sehemu ya Pi Core Team, naye hajatoa ufafanuzi wowote. Hata hivyo, sidhani kama ni muhimu kujua kama yeye anatoka Pi Core Team au la. Kazi yake ni ya kuvutia na huenda Pi Core Team inatumia kazi yake ya thamani, nani anajua? Tafadhali kumbuka kuwa wewe ni mmoja wa wachangiaji wa thamani ya Pi. Tunaunganishwa na lengo letu la kufanya Pi kuwa sarafu thabiti yenye thamani ya GCV dola 314,159. Thamani ya GCV inatoka kwa Pioneers, si kwa Pi Core Team au Bwana Kosasih. Bwana Kosasih anatumia thamani ya dola 314,159 kwa Pi kwa sababu tumeshinda GCV kwenye rekodi ya blockchain. Pi Core Team haiwezi kupuuza uwepo wa GCV na hakuna sababu ya kuhoji hili kwani linaendana na maono na dhamira iliyoainishwa kwenye karatasi nyeupe ya Pi Network. Kwa hivyo tafadhali tulia na uweke imani yako kikamilifu kwenye GCV ya dola 314,159. Hebu tuzingatie kazi zetu wenyewe. Kufanikisha mwongozo wa Pioneers Handbook, kujifunza kualika wafanyabiashara zaidi wa GCV kusajili kwenye Map of Pi na kuwasaidia kukuza biashara zao. Tuweke kando wasiwasi wetu na kudumisha imani.
100% kwa GCV ya dola 314,159.